Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, chungu tam, the heavyweight issue. Issue imekuwa ngumu kweli kweli, hasa kwa upande wa Young Africans, lakini pia na kwa wapenzi wa soka la Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa mpaka hivi sasa ni kuhusiana na kile ambacho alikifanya Mudathir Yahya Abbas katika mechi ya NBC Premier League dhidi ya Pamba Jiji pale CCM Kirumba jijini Mwanza. Kuna tukio ambalo wengi hawalikumbuki ila limetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii wakati Allan Okello akiwa na mpira katika eneo la winga namba 11, Mudathir Yahya Abbas alikuwa upande wa kulia, upande wa winga namba 7 ambako Mudathir Yahya Abbas alikuwa anakimbia kwenda kuitafuta ile pasi ambayo Allan Okello alikuwa anatafuta mtu wa kumpa. Allan Okello wakati ana mpira aliuliza nani yupo kwenye boksi. Mudathir Yahya Abbas akawa anafurahi, anakimbia, anapaa ili aweze kufika lile eneo. Sasa wakati anakimbia, kiungo wa katikati wa Pamba Jiji alimshika bega, akawa anamshika kumzuia asiwe na motion ile ile sawa na mpira ambako unaelekea, jambo ambalo Mudathir Yahya Abbas alikuwa akijaribu kujitoa mkono kuelekea kwenye lile eneo, lakini haikuwezekana. Mwisho wa siku katika kujipapatua alijikuta anampiga kiwiko, sijui ni cha usoni, sijui ni cha wapi, kwa sababu video bado haijaonyesha vizuri. Jambo hilo lilipelekea Mudathir Yahya Abbas kuzua maswali mengi kwa wadau na wapenzi wa michezo hapa nchini Tanzania na kusema kwamba ule ni utovu wa nidhamu. Moja kati ya mashuhuda wazito na wanaoshikilia hili jambo ni Ahmed Ally ambaye amekuwa akizungumzia swala la Mudathir Yahya Abbas kutokuwa na utovu, yani kuwa na utovu wa nidhamu na kushindwa kutoa fair kwa mchezaji mwenzake. Sasa ukajiuliza fair gani ilitakiwa aliyakuwa mtu alikuwa anamzuia directly kwa makusudi na Mudathir alikuwa kwenye motion. Basi bwana, sasa hili linafika bodi ya masaa 72 na kila mmoja anahitaji kuona majibu ya bodi ya masaa 72 mpaka hivi sasa imeamua nini, kwamba je, Mudathir Yahya Abbas bandi au vipi? Kila mmoja anataka kuona Mudathir Yahya Abbas akichukuliwa hatua ili iwe fundisho kwa wengine, lakini ukija kuangalia it was not a mistake, sio makosa kwa Mudathir kwa sababu alikuwa kwenye moment, alikuwa kwenye movement akikimbia, na ule ni ushawishi wa moja kwa moja wa hisia wakati anakimbia. Sasa WALLACE Karia, huyu ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, mwanzoni alishakwisha sema kwamba yeye atatokea kwenye matukio ambayo yameshindikana, na miongoni mwa matukio ambayo yameshindikana ni yale ambayo yanaonekana tata zaidi katika soka na yale ambayo yameshindikana kwenye bodi ya masaa 72 na bodi ya ligi. Sasa hayo yakishindikana kwa hao, yeye ndio ambao anaweza akajitokeza. Okay, all the way amejibu na kusema kwamba bado anaendelea kusikilizia bodi ya masaa 72 na majibu yake itakuwa vipi. Kama lile tukio linastahili, basi yeye ataingilia, basi apewe adhabu. Kama halistahili, basi watatoa majibu au adhabu ambao wanaona ni sahihi kwa Mudathir Yahya Abbas kupatiwa adhabu hiyo. Jambo hilo limezua maswali mengi sana kwa wapenzi na wadau wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, wakiendelea kuonesha ni kwa namna gani wanahitaji fair na usawa. Lakini ukija kuangalia wanaoshikilia bango sana ni mashabiki wa Simba Sports Club, sio mashabiki wa Young Africans, kwa sababu mashabiki wa Young Africans wao wako fresh, hawana tatizo lolote, hawana shaka yoyote, ila wanaolishikilia sana ni mashabiki wa timu nyingine kabisa ambao wanaamini kuwa Yanga akiwa anapitia misukosuko inaweza ikawa na ahueni kwa upande wao. Kwa hiyo hii bado inaendelea kuwa chungu tamu. Unaelewa maana ya chungu tamu wewe? Kwa maana ya